Mtazamaji wa Bio Media Channel, hebu tuangalie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa habari na matukio kama ilivyo kawaida ya Biomedia. Mhabarishaji kama kawaida ni Official Rose D Queen Bamba ile kinoma noma. Mimi leo niko na kauli ya Diamond Platnumz mara tu baada ya Harmonize na Mbosso kuachia video ya wimbo wao mpya wa mapenzi mwezi huu wa Ramadhani. Hilo imekaaje kwa upande wako, lakini pia kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, nini ambacho wazungumza utakwenda kufahamu hii leo. Bana ni Harmonize lakini pia Mbosso Khan bana wameweza kushangaza ulimwengu na mashabiki zao especially hapa Tanzania. Hii ni mara tu baada ya kuachia video mpya ambayo ni nyimbo yao ile ya inayokwenda kwa jina la Leo. Sasa kwa nini tunasema kwamba wameushangaza ulimwengu pamoja na mashabiki zao hapa nchini Tanzania? Hii ni kutokana na aina ya video ambayo waliitoa, maudhui yake, ukiangalia kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini pia mwezi mtukufu wa Kwaresma. So ukitazama video hiyo vizuri utaona matukio yaliyo ndani ya hiyo video hayapendezi kabisa katika mfungo wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Mashabiki walizani kwamba huenda kutokana na mwezi huu wa toba basi Harmonize na Mbosso angeachia video hiyo yenye maudhui ya kuendana na dini, ama wangeachaacha, I mean nyimbo ingekuwa na maudhui ya dini, ama la sivyo basi wangeacha hiyo video waitoe hata baada ya mfungo, maana ukiangalia tu ni kwamba hiyo video ukiona tu inaweza kupelekea hata kuharibu pia saumu, unaambiwa. Hizi ni kauli za mashabiki mara tu baada ya kutazama video mpya ya Harmonize pamoja na Mbosso katika wimbo wao wa Leo ambao wote waliwahi kwa chini ya record label ya msanii Diamond Platnumz pale Wasafi. Baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni kufuatia video hiyo, Harmonize pamoja na Mbosso, mwezi mtukufu wa Ramadhani au Kwaresma, kwamba kwa nini wametoa video ya aina hiyo. Bana, aliyekuwa bosi wao Diamond Platnumz ametoa kauli ambayo imewapa faraja wadau na mashabiki wa muziki Tanzania, ambako ni kupitia moja ya interview aliyofanya na vyombo vya habari. Bana, baada ya kufuturu aliweza kusema kuwa kufuatia maneno kwa mengi mitandaoni juu ya video mpya Harmonize pamoja na Mbosso kutoendana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi kwa ajili ya maudhui ambayo yako ndani ya wimbo huo, Diamond amedai kuwa hawezi kiukweli kumpangia mtu kuachia wimbo, lakini ni vyema basi wangefahamu kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Kwa hiyo Diamond anakuambia kwa sisi kama wasanii, vioo vya jamii, inapaswa tuelewe kwamba wenzetu ambao wanafuatilia pamoja na sisi wenyewe tumefunga, hivyo maudhui ya nyimbo inapaswa yaendane na funga zao. So kutoa nyimbo ambazo haziendani na mwezi ama hazina maudhui mazuri anaweza kupelekea kuharibu hata funga za watu wengine. So ni bora msanii atulie tu, asubiri hata mwezi uishe, aanze kuachia ngoma yake. Hii ni kwa upande wa kwangu. Ananukuliwa Diamond Platnumz akizungumza kwamba kiukweli haikukaa sawa, na ilikuwa ni yeye tu kuulizwa kuhusiana na jambo hilo la wimbo mpya wa Harmonize pamoja na Mbosso, mwezi mtukufu wa Ramadhani, video imeachiliwa, alikuwa anazungumziaje? Kwa sababu viewers kwanza ni kwamba wanakaribia laki tatu mpaka sasa hivi toka umeachiwa, na ni takribani kama masaa 20 hivi sasa. Ukiachana na maneno kwa mengi kufuatia maudhui yasiyoridhisha katika mwezi huu, lakini bado wako ambao wanaangalia video ya wimbo huo. Nini maoni yako mtazamaji wetu wa Bio Media? Unadhani kwa nini Harmonize lakini pia akiwa na Mbosso wameamua kuachilia wimbo huo video yake maudhui ambayo yameonekana kiukweli hayakupendeza kufuatia mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, kwamba kwani wamefanya hivyo wakati wengine wamefunga, hata si Waislamu na kwa upande wa Wakristo pia. Unaweza kuandika maoni yako kwenye comment section moja kwa moja katika hili kufuatia kile ambacho kimekuwa ni trending, and then tutaweza kuangazia kwa wakati mwingine. Bye bye.